Tukibaki hapo kwenye eneo la afya, mamlaka ya kupambana na kudhibiti dawa za kulevya nchini imekamata magunia zaidi ya 900 ya bangi yaliyokuwa tayari kusafirishwa pamoja na kuteketeza hekari 953 katika kijiji cha Lesinoni wilayani Arumeru mkoani Arusha. Beatrice Gerard na taarifa hii.
Akiwa katika operesheni maalum katika kijiji cha Loisinai wilayani Arumeru mkoani Arusha, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini Aretas Lyimo amesema mamlaka hiyo imejipanga kikamilifu kutokomeza biashara hiyo haramu hapa nchini.
Tumefanikiwa kukamata gunia 931 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa, lakini pia tumeweza kuteketeza hekari 953 za bangi ambazo zilikuwa zimelimwa, ambapo tumekadiria katika hekari hizo gunia mbichi za bangi ni 4765 kwa makadirio kila heka moja kupata gunia 5. Tumeweka makadirio ya chini kabisa kwamba kila heka moja itakuwa na gunia 5. Lakini pia tumefanikiwa kukamata watuhumiwa ambao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha bangi 16. Hivyo operesheni hii ni operesheni endelevu na tutaendelea kuifanya katika mkoa wa Arusha ili kuhakikisha kwamba zao la bangi katika mkoa wa Arusha linatokomea. Kama alivyotangaza hivi karibuni waziri wa ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama kwamba mkoa wa Arusha ndio unaoongoza kwa kilimo cha bangi.
Kamishna Jenerali Lyimo ameeleza azma ya serikali katika kukabiliana na kilimo hicho haramu kwa kuleta mazao mbadala na kuwezesha pembejeo kwa wakazi wa eneo hilo.
Kwanza kabisa tutahamasisha kilimo mbadala. Badala ya kulima bangi waanze kulima mazao mengine ya biashara na chakula. Na hili tutashirikiana na Wizara ya Kilimo, na tayari tushawajulisha kuwaomba wataalamu ili kuja kufanya utafiti, lakini kuwapa uwezeshwaji wakulima wa huku ikiwemo pembejeo, elimu na vitendea kazi kwa ajili ya kulima mazao mbadala badala ya bangi.
Kiongozi wa kimila wa kijiji hicho Lomnyakio Lekeni ni mmoja ya watu wachache waliosalia kijijini hapo baada ya mamia wakazi kuyakimbia maeneo yao. Anaeleza kusikitishwa na vijana wa jamii hiyo kugeukia zao haramu la bangi.
Yaani mzee kishaomba mtoto shamba anang'ang'ania hii kitu. Lakini tumesema kwa nini watoto nakuwa na kaidi sisi? Mzee ndio ameomba kijana shamba. Kwa nini huna nguvu amwambia kama umeshindwa nenda kamata shamba lako? Akawa sasa nyinyi akawa ameotesha, akawa ameotesha kafaulu. Lakini wakati nyinyi mmekuja sasa tumesema naona nguvu kazi ya serikali imekuja. Hebu tufanye tuite mkutano, ilikuwa jana eti. Tuite mkutano haraka, serikali ikishakuja nakuta sisi tumeshaamua tunaseka sisi, hata kama sisi wazee akikataa watoto tunaseka sisi na wamama wale wakubwa. Kwa sababu mtoto hawezi kupiga sisi kwa sababu sisi ndio tumeumba shamba.
Mkoa wa Arusha unatajwa kuwa kinara katika uzalishaji wa dawa za kulevya aina ya bangi nchini, na hivyo serikali kuweka mifumo thabiti ya kubaini na kukomesha biashara hiyo, hasa katika kuimarisha ulinzi kwenye mipaka. Beatrice Gerard, STARTV, Arumeru, Arusha.